Timu ikipata matokeo mazuri, kwa sababu nyuso zile nzuri za bashasha na urembo halisi wa mtu unakwenda kushuhudia pale ambapo atakuwa na furaha. Unayemshuhudia hapa ni Baby Mary, mrimbwenda wekundu wa Msimbazi Simba. Hapana shaka burudani ambayo ameiona kutokea kule Luanda nchini Angola inazidi kumfanya anaonekana bora zaidi na mrembo kweli kweli. Bana, vipi? Mambo mazuri?
Safi, kwema.
Uko sawa sawa?
Mambo ni mazuri sana. Yaani mpaka nimepitiliza.
Umependeza.
Thank you, ni kawaida yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Jambo la kawaida kwako hilo.
Yes, kupendeza kwa sababu unajua wana Simba hatuko vibaya. Tunajua kwanza, unajua ukishakuwa na timu bora lazima na wewe ung'ae, uendane na muonekano wa timu yako. Kwa hiyo ndio maana hatuna mbambamba, tuko live.
Amkunji sura.
Hatuwezi kukunja sura hata, hatujazeeka kwanza, hatuna makunyanzi.
Sura hazijajikunja.
Tuko live.
Mko vizuri.
Yes.
Bana, mechi umeionaje?
Asante. Kiukweli mechi ilikuwa bora, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu matarajio yetu kwa siku ya leo ilikuwa ni kuweza kupata advantage ya away. Tuliweza kuanzia away. Tumetengeneza nafasi na tumeweza kuzitumia. Goli tatu ni nyingi sana. Sio tukutarajia kama tutashinda goli tatu. Kikosi kilikuwa bora sana. Kila mmoja katika nafasi yake wameweza kupambana na wameweza kutupa matokeo. Hilo ndo kubwa kwetu sisi kwa siku ya leo, kwa sababu tunaamini hata mechi ya marudiano haitakuwa na ugumu ule ambao tuliutarajia, kwa sababu kwanza tu away tumeweza kuwini, kupata matokeo mazuri na yenye magoli ya kutosha. Kwa hiyo kwa hilo hatuna budi kushukuru kwa kweli.
Kwa namna ambavyo kikosi chenu kimeingia kwenye mchezo, unaona kwamba ni timu ambayo walau experience yake bado iko pale pale kwenye michuano ya kimataifa, na namna ambavyo Mwalimu Juma Mgunda ameingia na fomu nzuri ya kuanza na aina ya wachezaji ambao ameanza nao, ukijaribu kuangalia, lakini baadaye anaongoza magoli matatu, lakini bado alikuja kumuongeza na John Raphael Bocco. Alikuwa anaongoza mawili akaja kumuongeza na John Raphael Bocco. Watu wakaona kwamba ni kweli mwalimu alikuwa na tamaa ya kupata matokeo akiwa hata katika uwanja wa ugenini. Mnajivunia kiasi gani uwepo wa Mwalimu Juma Mgunda?
Ya, cha kwanza nikianza na swala la kwanza, kadri siku zinavyozidi kwenda Simba inazidi kupata confidence ya juu zaidi katika mashindano ya kimataifa. Umeona leo katika mchezo wa mechi ya ugenini tumeweza kupata pointi nyingi. Lakini kirudi katika swala la Juma Mgunda, kila siku nasema yule ni kocha mzuri na ni kocha wa viwango na ni professional kocha. Hatuna tabu naye kwa sababu umeona katika kocha cha leo aliweza kumuingiza John Bocco, lakini angekuwa kocha mwingine naamini angeweza kulinda zaidi, ili kwa sababu kulinda ushindi wake aliopata kwa zile goli mbili za mwanzo, lakini bado aliendelea kufunguka na akaongeza striker mbele, yani kwamba hizi goli niko ugenini lakini bado hizi goli hazifanyi nini, hazinitoshi. Kwa hiyo ni kocha bora na mwenye viwango sana. Naamini kwa muda mfupi aliokaa na Simba ashaisoma ni kikosi cha aina gani na ni wachezaji wa aina gani na ni wakati gani nimweke yupi na wakati gani. Ndio maana unaona bato inazidi kunoga kadri siku zinavyozidi kwenda, muunganiko unazidi kupatikana, timu inazidi kuwa na muunganiko. Kwa tunashukuru ni kocha mzuri amekuja, na naamini anaenda kuchukua kijiti muda sio mrefu, kwa sababu mpaka sasa alipo mambo anayoyafanya mimi mwenyewe ananishangaza. Yaani ningekuwa na mpunga mwenyewe ningemtia saini pale hata miaka 10 aendelee kustop pale Simba kwanza.
Yaani wewe ungekuwa na hela ungempa mkataba wako binafsi.
Yaani ningempa mkataba wangu binafsi, ningeongea tu na uongozi wa Simba, jamani Juma Mgunda endelee kubaki, kwa sababu tumeona toka ingie kwenye kosi cha Simba, Simba imebadilika. Tuko tunapata matokeo kwanza goli moja moja, mawili, hatuna matokeo mazuri. Timu haina muunganiko, wanashinda lakini unaona kabisa hakuna mchezo wa kuvutia. Leo unaona mpaka Israel Patrick Mwenda anaweza kutufungia goli. Jamani, sio jambo dogo. Timu inabadilika. Wachezaji, Chama amezaliwa upya. Yaani huyu Chama ndo namjua yule Chama wa ile mechi.
Sasa nyewe Chama kila siku mnasema amezaliwa upya, amezaliwa upya. Kwani Chama alizaliwa lini?
Yaani leo hii nimemkumbuka Chama yule tuliocheza mechi ya Nkana Red Devils, anaweza kutufungia ile goli la kisigino la mwisho.
Akatia la kisigino lile.
Leo ndo nimemwona amerudi katika kiwango kile. Kwa hiyo tayari wachezaji wanazidi, unajua wachezaji unajenga kwanza kiakili na kimwili, afu unazidi kwenda tena kwenye mchezo. Naamini hayo madarasa anayatumia sana, ndio maana unaona timu inazidi kufanya vizuri. Anarudi Juma Mgunda ametutengenezea timu yetu. Jamani, sina la kusema. Hii Simba tusifananishe na vitu vingine.
Moja ya rekodi ambayo alikuwa ameiweka Mwalimu Juma Mgunda ni katika mechi toka amepewa kijiti cha kuinoa Simba, hata kwenye mechi za mazoezini hajawahi kuruhusu goli. Lakini leo kwa mara ya kwanza ameruhusu goli moja la mkwaju wa penati. Inawauma?
Kiufupi haitumi sana kwa sababu naamini zote kwenye mchezo kuna matokeo matatu. Kufungwa kupo, tumeona clean sheet zilizokuwa nyingi sana. Juma Mgunda toka aingie, Manula alikuwa na clean sheet mechi zote. Leo hii uzembe kidogo tu wa mabeki uliweza kufanyika, lakini naamini ni mistake ndogo ndogo kwa sababu mchezaji anapambana sana. Kuna muda ukichoka unaweza kuwa umefanya mkono hivi, lakini kwa bahati mbaya tu kagusa, ila haikuwa kama dhamira yake. Ni uzembe mdogo tu uliofanyika.
Ikawa penati. Kwa hiyo haituumi sana kwa sababu ni sehemu ya mchezo. Ushindi tuliopata ni mkubwa sana. Lile goli moja alitutoi mchezoni kwa sababu tunarudi nyumbani. Mashabiki tupo, mchezaji wa 12. Tutajua nini tutafanya afu chochote kisitokee hapa Benjamin.
Umejiandaje pale kulipasa?
Ya, tumejiandaa vizuri sisi kama mashabiki. Mimi kama Baby Mary nimejipanga. Niko vizuri. Kwanza wiki hii nitasambaza jezi vibaya mno. Lazima watu watoke Benjamin Mkapa wakiwa wamependeza.
Wiki.
Tarehe 16 ule uwanja lazima ujae. Alafu hatugawe tiketi za bure. Sisi mashabiki wa Simba tunajijua. Lazima tukate tiketi zetu mapema sana kwa ajili ya kujiandaa na mchezo. Kila mtu kuanzia kesho, kesho kutwa, naamini tiketi zinaanza kuuzwa kuanzia Jumanne, Jumatano. Lazima tukaurembe ule uwanja, lazima tuvae jezi zetu tupendeze. Tuwafundishe kwamba maana ya uwanja wa nyumbani nini kinafanyika. Away tu tumefanya vile, tumewabeba, wameshindwa kubebeka. Na kule wameenda, wanaenda kuyaga mashindano, wataenda shirikisho, lakini tunawaambia kwamba sisi ndo baba wa soka la nchi hii. Lazima kuna vitu wajifunze. Kizuri kinaigwa. Mimi mambo mazuri waga kwa ndugu zangu au marafiki zangu huwa naiga, ila mambo mabaya siyaigi. Jana wamefanya mistake kubwa sana pale Benjamin Mkapa. Nitarajia wataweza kupata ushindi, lakini nilichogundua yule kocha wa Yanga ni ana wachezaji wenye uwezo wa majina makubwa, ila kuwatumia bado hajajua nani aanzie wapi na nani afuate. Ni mchezaji kama Bernard Morrison, sio wa kuanzia first 11 ya kwanza, lazima akae nje usome mchezo. Mchezaji kama Aucho sio kumaliza dakika 90. Kuna Sure Boy pale nje akikaa ametulia kabisa, mchezo anaenda kubadilisha. Alafu kuna mchezaji kama Aziz Ki, yani alivyozungumziwa na viwango vyake vilivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kuna kitu fulani cha kufanya. Watu ige. Sisi hatuna wachezaji wenye majina makubwa sana wanatusema sijui ni nani, lakini tunachokifanya chenyewe kwenye uwanja kinaonekana na matokeo tunaweza kuyapata. Lazima tuangalie kimataifa kwanza afu turudi nyumbani. Unapoiwakilisha nchi, mataifa duniani kwa ujumla wanazungumzia. Na sasa hivi Simba ndio imefanya Tanzania inajulikana kimchezo Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. Kwa hiyo na wenyewe hata kuiga sio mbaya. Waangalie Simba wanafanya nini. Leo hatuna sijui kocha mzungu, hatuna sijui kocha wa nje ya nchi. Tuna Juma Mgunda, Pep Guardiola mnyama.
Guardiola mwenyewe enjoy wenyewe.
Yes, lakini mambo anayoyafanya hata yule kocha wa Yanga hawezi kuyafanya. Kuna Nabi hawezi kuyafanya.
Nabi hawezi pale.
Yule Profesa Nabi nafikiri kuna timu alitoka ile, yaani ninapozidi kufuatilia data zake kidogo kidogo naona sio mzoefu wa mashindano ya kimataifa.
Profesa ashindwa.
Labda nizungumze tu kwa hivyo. Lakini angekuwa mzoefu, maana unaona mechi nyingi raundi ya kwanza ya pili out. Kwa hiyo ni sio mzoefu. Kuna vitu fulani vya kujifunza, lazima wajifunze kwa baba wa soka.
Inabidi ajifunze kwa Pep Guardiola mwenyewe.
Yeah, Simba Sports mnyama. Yani leo tuna raha mpaka tumepitiliza. Natamani hata nisirudi nyumbani. Sijui.
Sasa utaenda wapi? Au tuondoke wote?
Inategemea.
Ebani Baby Mary huyo akiwa anamaliza hivyo tunazungumza naye. Karibu sana wewe ambaye unaendelea kutufuatilia. Kikubwa zaidi, kama ndio mara yako ya kwanza, nikukaribishe, usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe miongoni mwa wale wa kwanza ambao wanapata burudani kama hizi ambazo zinakufikia popote pale ulipo. Sisi tunazungumza michezo zaidi kwa sababu kazi zetu sisi ni kuhakikisha tunakuletea taarifa mbalimbali za kimichezo na zile nyingine nyingi ambazo zinapaswa kukufikia. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, salia nasi.